It is a relief of 62 students from vulnerable families in Mandera North constituency after government offers them full scholarship worth 3 million shillings through Constituency Development Funds, kitty CDF.
Ya kawaida ile ambayo tumepeana overall ya all bursaries this time ni 34 million. Total number of students ambayo tumepatia scholarship kuanzia saa hii ambayo tunapeana mpaka the last 2 years ni 62 students ambayo tumepatia full scholarship.
Speaking at the event that took place in Ramo, Mandera North, Mandera North Member of Parliament Major Bashir Abdullahi promises that no bright students will stay at home due to lack of school fees.
Tumemaliza watoto ambao wana benefit, wengine wako hapa, wasichana yetu, watoto yetu, wavulana yetu, tunawataka kila laheri waende wasome, hakuna kufukuzwa.
The area MP said more Constituency Development Fund will be added in the coming financial year so as more deserving students will benefit from it. Bashir confirmed that this year government, through CDF kitty, has so far used more than 100 million to sponsor the 62 students.
Program ya CDF wa last financial year ile tulipeana yote total 34 million Kenya shillings. Last year ilikuwa 32 million. Ile iliyopita ilikuwa 28 million. So ile pesa yote tumefanya ya bursary, ukiangalia yote ukiongeza ni karibu 120 million tangu tuingie usukani. Na hiyo kitu yote tunataka kusema kwamba watoto wasome na wafurahie.
Area MCA Abdikula also urged parents and Ministry of Education to ensure every child gets his or her education right.
Wazazi wako na jukumu ya kupeleka watoto shuleni. Ni jukumu ya serikali kuu wa TSC wahakikishe watoto wale wanasomeshwa kule shuleni.
Every beneficiary who spoke thanked area member of parliament as well as promising to use well the golden opportunity.
Ninashukuru sana kwa hiyo Constituency Development Fund, hiyo serikali amenisaidia sana, na ninatarajia kufanya vyema katika masomo ya shule ya upili na nitafanya bidii.
Leo hii niko na furaha bashasha. Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Ningependa kumshukuru Mheshimiwa wetu MP Meja Bashir. Pia ningependa kumwambia wanafunzi ambao walipewa scholarship, full scholarship kwa mwaka 4 years, ningependa wawe wanafunzi ambao wanajitahidi kisabuni.
Abubakar Hussein reporting from Mandera, Alpha TV.